Baada ya mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama kuibukia katika klabu ya Young Africans, tayari kila mmoja amekwisha fahamu, kila mmoja amekwisha ona, lakini mimi nikukumbushe tu katika kile ambacho kilitokea wakati mwamba wa Lusaka akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika nchi ya Malawi, ambapo Simba Lunyasi ilipata ushindi mbele ya Nyasa Big Bullet. Hii ni kama TBT ambapo mwenzetu Zaina Mohamed alifanya mahojiano maalum kati yake yeye na huyu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mahojiano ambayo yalisimamiwa na Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Sikiliza kile ambacho mwamba wa Lusaka alikizungumza na utuambie, je, wewe kwa upande wako utamisi nini kama mwana Simba juu ya hichi ambacho mwamba wa Lusaka amekiamua kuhamia katika klabu ya wananchi? Na wewe mwananchi, je, unaamini mwamba wa Lusaka ataleta kama hichi ambacho anakizungumza hapa katika maongezi haya? Hii ni Ayoma Media, mimi naitwa Jadu.
Nyingine ya klabu bingwa barani Afrika, lakini yeye kama mchezaji aliibuka mchezaji bora wa mwezi wa nane kwa upande wa timu ya Simba ambaye amepigiwa kura na mashabiki. Yeye amejisikiaje, lakini pia jitihada zake binafsi kuendelea kufanya vizuri zaidi ndani ya Simba. Mimi ni Zaina Mohamed, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu Chama, mambo?
Poa, mambo mzima.
Safi, mzima. Mmefanikiwa leo kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet. Tuambie tu kuanzia mwanzo mchezo, wakati mnaanza, plani zenu na plani za mwalimu pia, lakini pia mpaka mkafanikiwa.
Kwanza tumekuwa tunajua timu tunayokwenda kucheza nayo. Tumepata nafasi ya kuangalia video mechi wamekuwa wanacheza hapa nyumbani kwenye ligi yao, na toka hapo kocha ametumia zile video kutuambia jinsi tunaenda kucheza leo, na baadaye tumefanya hivyo, amekuwa anataka, na ndio maana tumepata ushindi leo. Kingine nimeona leo team spirit imekuwa nzuri na hiyo imetusaidia sana.
Kwa nini spirit imekuwa nzuri sana siku ya leo?
Nahisi ni kukumbushana tu, si ukiangalia ile mechi tumecheza na KMC, spirit ya timu imekuwa chini kidogo, lakini tumekuwa tunakumbushana na sisi kama timu kubwa tunajua kwamba tukipoteza mechi kama ile ya KMC tumepoteza 2 points, ile imekuwa muhimu kwetu kwa sababu tungekuwa na 9 points na tungekuwa juu, lakini tumerudi, tumejipanga, tumekumbushana kama wachezaji, kama hata makocha nao wametuambia, wametukumbusha kidogo. Ndio maana leo tumejitahidi na tumepush vizuri.
How can you rate Big Bullet in the pitch outside of others?
Sio timu mbaya, ni timu nzuri na naamini hata mechi ya marudiano itakuwa ngumu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaheshimu na hapo ndio tunaweza kupata ushindi tena. Mimi kwangu nimeona wamecheza vizuri na wamekuwa nyumbani, wametumia support yao vizuri. Bahati mbaya tumewashika na tumewafunga. Kwa hiyo sisi hapa muhimu sio kwa underrate, lazima tuwaheshimu kwa sababu mpira inabadilika na tunatakiwa tujue nini tunatafuta hapa Champions League. Hiyo itatusaidia sana.
Kocha Mgunda alisema kwamba kabla ya yote aliwaambia kwamba nyinyi wachezaji mzungumze binafsi kuelekea katika mchezo huu. Ni kitu gani hasa pengine mliambiana na morali mkapeana mpaka mkawa na spirit ambayo leo mmeionyesha na mashabiki wenyewe pia wamefurahi?
Kwa ukweli hiyo swali mimi siwezi kuambia kila kitu tumekuwa tunaambiana kule, au sio? Kwa hiyo narudia tu, tumekumbushana tu, tumepush wanangu hapa, tumefanya makosa hapa, tufanye hivi hapa, tufanye hivi, tusaidiane, ndio hivyo tu.
Mmejipangaje sasa kwenye mchezo wa marudiano, kwa sababu watakuja Dar es Salaam na ni uwanja ambao mashabiki wa Simba na wachezaji mnaamini kwamba kwa Mkapa hatoki?